Yes, inakuwaje? Karibu sana kwenye committees ya celebrities. Alafu mimi ni Shesha Tom, tumekutana na DJ ambaye amefanya vizuri kwenye, amepata tuzo ya DJ bora Afrika. Kwa nini hivi na ni mtizi? Wanakupata kama nani rafiki yangu?
djyoungsuper.tz Instagram.
Aha, kwa nini ikawa ukashinda tuzo Kenya? Ndani ya Afrika yote hii kuna wa DJ wakali wanafanya vitu vikali, lakini wewe ukaibuka mshindi, ukawakalisha chini, yani unyama vile yani.
Yeah, sure. Unajua tuzo zinakuwa zina vigezo vyake. So jibu la kwanza kwa nini nimeshinda, jibu la kwanza ni kwamba nimekidhi vigezo.
Yeah.
Lakini moja kati ya vigezo vikubwa ilikuwa ni ubunifu.
Yeah.
Kwa hiyo katika hao wengi ambao tunawaona, mimi naweza kusema nimekuwa nikibuni sana kwa sababu sio ubunifu mmoja, ni creativity tofauti tofauti.
Si ndio?
Yeah, sure.
Hii kitu umevaa hapa haikusuffocate, una hema, haikunyongi.
No, vizuri sana. Ina mfumo wa hewa, kwa hiyo niko sawa.
Ehe. Yeah, kwa hiyo haikusuffocate
Yaani niko fresh kabisa.
vizuri, unyama.
Yeah, kabisa.
Inasemekana ma DJ na starehe na warembo ni chanda na pete.
Ndio.
Wewe ehe, hapo unaepukaje? Ni kweli hii kweli ma DJ ni na starehe na warembo ni sawa?
Yeah, ni kweli. Ma DJ na starehe na warembo ni vitu ambavyo vimeonekana sana na ndio maana vimeaminika.
Haiepukiki mwanangu.
Na mimi siwezi kuiepuka kwa sababu unapozungumzia starehe ndo kazi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema niepuke starehe maana yake nimekataa kazi.
Aha.
Lakini kuhusiana na warembo, hiyo unajua mtu kukupenda huwezi kumpangia.
Yeah. Ndio.
Lakini wewe kumkubali ndio inaweza kuwa umetoka au umekaa sawa. So mtu kukupenda au kukusumbua au warembo kwa ile amsha vibe sana, hiyo kwangu sio tatizo kwa sababu mimi nina uwezo na akili timamu wa kujua nina kama ni baba wa watoto wa familia, so nipo pale kwa ajili ya kutafuta pesa.
Yeah. Unamiliki warembo wangapi?
Of course mimi nina mke mmoja.
Aha.
Yeah, nina mke mmoja na yeye pia ni maarufu kama designer wangu IMZ Savage.
Ni
Na yeye ndo amenivalisha hivi like.
usitaki kuniambia huyo msupana imuona hapa ni mrembo wako. Ndio mama wa watoto wako.
Yes. Yaani sio mrembo, ni mke. Ni mke. Ni mke na nimezaa naye na ninaishi naye kupika na kupakua na ndo designer. Yaani siwezi kufanya show yoyote bila yeye kunivalisha au kutafuta vazi ambalo nitavaa litakuwa impressed there.
We, msupa unaitwa nani?
Yeah, sure.
Naitwa IMZ Savage, napatikana hivyo Instagram, but unaweza ukaniita Z Savage.
Mvalishaji wa
DJ Young Super na celebrity, watu wote wale wanaotaka kuvaa, basi mimi ndo nahusika kwenye mambo hayo sana sana.
Ehe. Sasa ulimpatapataje rafiki yangu? Maana yake hapa.
Chini, okay, huyu nimempata chini ya mpera.
Ehe.
Yeah, chini ya mpera katika harakati zangu za hapa na hapa nikapata dodo chini ya mpera.
Si ndio?
Yeah.
Club, kwenye club kuna warembo wengi. Wazuri. Ni mzuri, ni msupa kweli sana. Ili uepuke wale warembo wengine, unakuta warembo wengine wana category, unaweza ukakuta mwanamke ana category karibia yote. Unaepukaje hivyo vishawishi?
Kwa sababu ninapotoka nyumbani, cha kwanza kabisa najua naenda kufanya nini.
Yeah.
Lakini cha pili, nimekuwa mwanafunzi mzuri wa kuona watu wengi waliofanikiwa na kufeli kwa sababu ya mapenzi. Na nimekuwa shahidi mzuri au mwanafunzi mzuri wa kuona namna gani mapenzi yanadondosha watu, yanawatoa kwenye kazi, yanawatoa kwenye vurugu tupu yani. Kwa hiyo nimekuwa mwanafunzi mzuri sana. Kama wanatoa mataji basi mimi nitapata la juu sana.
Unataka kuniambia kwamba unaendaga na mpenzi wako, mama watoto wako kazini?
Of course kunapokuwa na uhitaji natoka naye. Lakini kuna sehemu ambazo kwa sababu yeye ni ukiachana na kazi yake ya kunidesign, yeye ni mama wa watoto wangu.
Yeah.
Nikisema mama wa watoto silembi, yani nimezaa naye kabisa.
Yeah.
So hao watoto tunaosema mama watoto ni watoto kweli wapo.
Ndio.
So unapotokea kazi ambayo inambana kulingana na mazingira ya nyumbani, ana play part kama mama na anabaki kulea familia.
We.
So kwenye kazi ambazo zinakuwa ndani ya uwezo wake, that's unaona saizi yupo hapa kwa sababu haimbani.
Yeah. Sawa, pressure hiyo.
Yeah.
Pressure hiyo huwaga yana feel aje? Kwa mfano sasa hiyo ndio yuko kwa club, uko pale club unapiga ngoma, afu wasichana wamekuja, ameruka juu anataka kukukamata kamata, hiyo pressure.
Kibinadamu inatokea, hiyo tunaita wivu.
Yeah.
Inatokea, anakuwa na wivu kama mwanamke aliyekamilika.
Ndio.
Lakini ana imani kubwa na mimi na mimi sijawahi kuichezesha imani yake.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwa mlinzi mzuri sana wa kusimamia imani yake kwa sababu ananiamini sana. So ningekuwa nimewahi au nafanya matendo ambayo yanateteresha imani yake, ingesababisha yeye nafikiri hata kupoteza furaha.
We, inasemekana ma DJ wana cheat sana, alafu anatuambia hapa. Ngoja kwanza, kwa hiyo unataka kuniambia hujai kucheat?
Sijawahi.
Hujai kumcheat? Au kwa sababu uko naye hapa?
Sijawahi na sina mpango. No, yani mimi naongea hata wakati ambapo yeye hayupo. Sijawahi, sina mpango. Kitu ambacho natakiwa ufahamu, mimi simu zangu zote anazijua.
We.
Yes, yani yeye ni mimi. Sijui unaelewa?
Ndio.
Yani yeye ni mimi, mipango, mambo yote yani tunakuwa pamoja. Alafu mimi ni mtu ambaye sitoki nyumbani.
We.
Yes, yani nikitoka nyumbani nimeenda kwenye kazi. Kwa hiyo nikitoka kwenye kazi niko nyumbani. So ile kipindi ambacho sina kazi, niko nyumbani muda wote.
Oh.
Ananiona. Kwa hiyo kama niko nyumbani muda wote ananiona, inampa amani sana.
Yeah. We.
Hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke nje na afiki kwa huyo mwanamke.
We. Eh?
Sasa huyo mwanamke atakuwa anafanya nini huko?
Sasa si ndio unamaliza, ukimaliza pale, kwani muda club sinaisha saa mpaka saa 9, saa 10, saa 11.
DJs ambao tunazunguka sisi.
Unamaliza chap chap hapo, unapiga chap, unaenda unarudi kwa mama watu.
No, actually unamaliza kupiga mziki la around saa 10.
Ehe.
Mimi nina usafiri.
Sasa around saa 10 mpaka saa 11. Hujafanya kitu hapo alafu kaenda.
Sasa hiyo saa 11 mimi ndo tayari niko nyumbani.
Aha.
Yeah.
Anakungojea.
Mimi sijawahi kurudi nyumbani kwangu asubuhi jua linawaka.
Ile challenge ya taulo ambayo huwa unacheza, unaifunga tu, ulikuwa unaifunga yenyewe, yani unafunga tu taulo afu huku kifua wazi.
Yes.
Taulo kifua wazi.
Yeah.
Afu club.
Yeah.
Hiyo nani, kwa mfano mtoto wa kike akataka kukuraki wa bado. Na umena ehe, una hiyo changamoto sasa unaiepuka.
Inatokea. Inatokea. Mimi nina ulinzi.
Ehe.
Yes.
Bodyguard.
Nina ulinzi. Yaani nikiwa kwenye majukumu ya kazi, kunisogelea ni ngumu sana.
Kwa hiyo pale kitaulo chako kinani, kitaulo chako fresh.
Yeah.
Akitaka kukusogelea mtoto wa kike, bodyguard yupo.
Akitaka kunisogelea anakuwa amesogelewa yeye na mtu husika.
We.
Yes. Yeah, kwa sababu tayari ilishatokea hizo interrupting, mtu kukuvuta hivi nini, na inakuwa kwa mapenzi.
Akitaka kupiga picha na wewe.
Yaani watu wanafurahi sana, mtu anatamani avute taulo aone ndani umevaa nini.
Kwa hiyo wanakuwa wana imagine umevaa chochote au hujavaa.
Yes. Yeah, lakini kitu ambacho natakiwa niseme kwamba hata ikitokea taulo lingevuta, bado nisingeweza kubaki utupu.
Yeah. Swali ya kwanza, swali la mwisho. Tuzo za kwetu zilifanyika vipi kwenye category ya ma DJ?
Ndio. Kwanza wakati wanafanya registration nilikuwa siko nchini.
Yeah. Ulikuwa zako kule Kenya sasa una?
Ya, kwenye mitikasi mingine.
Okay.
So vitu vingi vilikuwa vimenipita na nilikuwa nipo kwenye promotion ya nilikuwa maandalizi ya kurelease ngoma.
Yeah.
So nikawa nahitaji nipate muda mzuri wa kufanya promotion na maandalizi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia swala la tuzo ni kitu ambacho kinakuhitaji wewe uingie in deep, uanze kuomba kula kwa wapenzi, mashabiki na vitu kama hizo. Yaani ni kama siasa.
Si.
Si marais tunawaona, tunawapenda, lakini wanakuja kutuomba, kwa nini wasisinyuti tu tuwasubiri tarehe ya kula twende tukapige? Kwa hiyo tuzo inafanana na vile. Ni kwamba unapoingia kwenye mchakato ule lazima utumie muda wako mwingi kwenda kwa wananchi. Kwenda.
Unahisi kuna kitu kinafeli huku kwetu kwenye sakata la matuzo? Unaweza ukawa advice wa add chochote au unaona iko sawa?
Kwa mimi sauti yangu ni ndogo sana, lakini na imani ina mamlaka.
Ndio.
Cha kusema kwenye tuzo za Tanzania kila kitu kiko sawa isipokuwa tuongeze userious. Unajua kuna mitandao sasa, watu wote wanaona, yani everyone can see kwamba what's going on. So kama tunaamini kuna mtandao na una nguvu duniani, sio kwetu, basi watu wafanye kwa userious mkubwa. Ni bora kisiwepo kama tujaamua kufanya katika userious.
Yeah.
Nikisema userious ni neno dogo, lakini lina maana kubwa ndani yake.
Yeah.
Yaani userious ni kwenye kila kitu, setup, mpangilio, haki, kila kitu, ratiba, kila kitu tukae kwenye kitu kinaitwa userious.
Okay, serious ndio unachokisisitiza.
Yeah.
Hebu kwenye tuzo zetu.
Kwenye tuzo zetu. Yeah.
Toa kwanza hiyo kuone. Demu gani huwezi kumdate kwa mfano kama ungekuwa huna mkeo? Mwanamke wa aina gani ambaye usingeweza kudate maisha?
Aliyenizidi umri.
Eh?
Yeah.
Sasa si ndio watoto wa kiume sasa hivi ndio na eh?
Aliyenizidi umri. Mimi siwezi kudate na mshangazi.
Owe.
Jimama.
Ehe.
Si nini? Nataka kudate na mwanamke ambaye yuko under mimi.
Ehe.
Yes.
Amekuja na pesa, mshangazi ana pesa.
Unapozungumzia pesa unaweza kuipata hata kwa hiyo uliomzidi. Yes.
Wako wanawake wanajituma sana siku hizi. Dunia imebadilika. Unajua wewe unazungumzia dunia ya zamani. Dunia ya zamani ndio hela ziko kwa wazee na wamama. Sasa hivi vijana wana hela. Sasa hizi wanawake wana maduka, wana mabiashara, wana malenji, wana nini, visichana vidogo tu vya watoto vya 2000.
Ndio.
Ya, kwa hiyo pesa haitafuti kwa mashangazi. Mi naona kama ni disrespect kudate na mwanamke mtu mzima aliyekuzidi umri. Yani na feel shy, yani naona kama ni vile noma.
Sharau sana mwanangu.
Allah.